Stawisha. Stawisha. Heri ya mwaka mpya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutujalia tena siku ya leo tumeweza kukutana hapa. Na natumai mnaendelea vizuri huku mkiendelea kutekeleza maono yenu vizuri. Sasa kama mtakumbuka, nilikuja hapa tarehe 26 mwezi wa 9, takriban nyakati kama hizi, tukateta mawili matatu na nikawa nimeahidi kitu kidogo. Sasa kwa sababu nimerudi muda huu tena hapa Tarime, nikaona niwatembelee, tuonane, niangalie progress, lakini zaidi niweze kutoa ahadi yangu ile niliyoitoa kipindi kile, kwa sababu mambo ni mengi na siku zile nimekuja hapa mlionyesha mna kiu ya kukamilisha baadhi ya mambo ili malengo yenu yaweze kutimika vizuri. Kwa hiyo nikaona nisiwe kikwazo zaidi kuhakikisha kwamba mnayatimiza yale ambayo mliyafikiria ili yaweze kuongeza tija kwenye utendaji kazi wenu wa kikundi chenu cha Stawisha. Uongozi nafikiri mtakumbuka na kikundi, nilipokuja hapa mara mwisho niliahidi mawe trip 5, nikaahidi mchanga trip 5 na simenti mifuko 50.
Kristo. Bwana ni mwema wakati wote. Stawisha. Awali ya yote, tunaomba tukushukuru sana dada yetu mpendwa Esther Matiko pamoja na katibu na kaka hapo. Ni watu wachache sana wanayeweza kuamua kutaka kusaidia kundi. Ulituahidi na leo tumeweza kuona kile ambacho umefanya nini, umekiahidi. Sisi wanastawisha tunashukuru sana tena sana, na Mungu akuzidishie pale ulipotoa, aongeze mara mia. Tunaomba uweze kutuletea na watu wengine, maana bado tuna nafasi chache, ili kundi letu lisimame. Tunapotoka huko nje, wakati nakuja nimefika hapo, nimekutana na watu wananiambia leo Stawisha kuna nini? Nikaambia sijafika, kuna gari moja kubwa sana. Sasa nikaanza kujioji, hilo gari limetoka wapi? Kufika nakuta ni dada yetu amefika. Kwa kweli unatutia moyo, tunakupenda na tutaendelea kukupenda, kukuheshimu, kukujali. Usiishie hapa. Tunaomba hata huko utakapokuwa unaelekea katika majukumu yako, Mungu akutangulie ili kile unachokipata ukiwezeshe tena kukileta ndani ya nini ya Stawisha. Karibu sana na hongera sana.
Ni Hesabu sura 6 mstari wa 22 mpaka wa 27. Kwa ndio maneno yangu kwa mgeni wetu. Akisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Nitawabarikia. Ubarikiwe sana Mheshimiwa Mbunge, asante.
Basi kipekee sana tunakushukuru Mheshimiwa dada yetu Esther, umetushika mkono. Hiki ulichotufanyia ni heshima kubwa sana na ni hatua kubwa sana tutapiga kwa hiki ulichotuletea. Sisi wanastawisha tunakuahidi utaona maendeleo, utaona matokeo ya hiki ulichokifanya. Tunakuombea pia hapo ulipotoa, Mwenyezi Mungu akuongezee. Lakini wanastawisha wenzangu, niwaombe na niwasihi, dada Esther ni mtu wa watu na yeye mnamfahamu, basi tuendelee kumuombea na kumtangaza kadri inavyowezekana, ili kesho na kesho kutwa aje tena kama alivyosema. Stawisha dada Esther na jopo lako mbarikiwe sana. Sisi wanastawisha tuko nyuma yako, pia unaweza ukawa sisi kama tulivyokuahidi, namba yako bado tunakutunzia, ikikupendeza basi ukaribie.
Kabisa kabisa. Amen.
Karibu sana, karibu sana na mbarikiwe sana. Asanteni sana.